Tunagombana, maneno mabaya twasemana, ukifanikiwa kwa ukara, ukiharibikiwa ya ufura. Binadamu wametokwa na imani, wana roho za kishetwani, wanaishi kama hayawani, sababu ya kijiji, sababu ya kijiji, tunauana kijiji, tunatesana, sababu ya kijiji, tunaibiana kijiji, sababu ya kijiji, tunadharauliana kijiji, tunanyanyasana, sababu ya kijiji, tunaibiana kijiji.
Naye kwambia. Naye amekwambia dingi mimi natembea na
Usinikanushe, mimi mzazi wako, unatembea na visu wewe.
mimi sitembei na beto bana faza bana isee.
Hebu tuone.
Dingi si nikaushie dingi bana.
Ah. Inuka, inuka.
Acha basi faza na wewe.
Haya, inuka.
Sababu ya kijiji.
Faza ni nani basi?
Hii nini? Hii nini? Eh?
Faza sio kisu ni beto hiyo.
Ni beto. Kwa hiyo naona beto hii.
Hiyo ni beto. Faza unarusha kinyama sema hujasanuka tu yani.
Nimeshasema kusanuka ndio nini?
Haujajua yani.
Anasema hivi. Hichi kisu sitaki tena, nisikusikia una kisu. Nisisikie una kisu. Haya ndio alikuja kutoka na mama yako akaniletea wachizi wake au aniletea machizi. Akaondoka na wewe naona hivi hivi. Kwanza niondoa, unaona anaenda kufundisha hapa, ingia ndani, chukua jembe shamba.
Ila faza sasa hivi mimi nimeshakuwa mwimbaji na
Nimesema hivi uimbaji tumeishaimba sana. Tumeishaimba sana sisi hamna chochote.
sasa ile si zamani.
Nakwambia sisi tumeimba na Merijan Rajabu, kina Remmy Ongala.
Acha basi na wewe.
Itakuwa sasa hivi. Ingekuwa basi nyimbo ina faida ningekuwa mbali.
Nimeshakuwa mwimbaji Papurilo nanijua mzee mchano.
Na amesema kuimba na mimi nishaimba sana lakini hamna faida yoyote.
Zamani hiyo, sasa hivi ni sijakushika nimekutachi tu.
Sasa wewe unanishika kifua? Haya, nasema hivi, ingia ndani chukua jembe.
Sasa faza na mjinga tu.
Sasa kurudia tena.
Faza angalia yule kuku.
Yaani unaona naongea bila natetemeka.
Angalia kuku yule pale anaingia kwenye nani?
Nikijaa hasira.
Unakaa unashangaa.
Kuku yuko wapi? Fanya haraka huko.
Umesemaje?
Chukua jembe shamba.
Nakuuliza kwa sababu ulivyokuja tu naona kabisa hauko sawa.
Hebu zungumza.
Cha kufanya ni hivi, utakapomkuta mwenzio sehemu yoyote amekaa, kuepuka mengi na kujishusha. Kujishusha sio hivi labda utakuwa mjinga. Ukikuta amekaa, salimia, endelea na kazi zako. Ila mkikaa pamoja kila siku ni ugomvi, huoni kama mtakuja kuumizana? Ukimkuta tu amekaa, iwe labda hata kwenye mikutano ya kiserikali, anaweza yeye ukakaa pembeni na akakaa pembeni, kila mtu anatoa hoja yake kiustaarabu tu, na mjua yule akili yake sio nzuri.
Mama Sudi. Mama Sudi, naomba nikukatishe kauli. Nimeelewa kitu sasa. Wewe uko upande wa Saragata wewe. Hivi mwanzoni wakati naanza kuzungumza hapa wewe hukunielewa? Eh? Nimekuja hapa kwa hekima zote. Nimekuja hapa kama mstaarabu. Sasa ina maana kwamba mimi nimkute Saragata amekaa sehemu, mimi ndo nimkimbie? Mama Sudi, kuna maana gani kuwa na ndevu? Ndevu za nini? Mimi nimkimbie mwanaume mwenzangu?
Sasa kama ulikuwa umekuja kwenye ushauri, si hutaki ushauri? Sasa kama hutaki ushauri si uondoke.
Siwezi kumkimbia.
Sasa kilichokukalisha hapa ni nini? Si unataka ushauri kwangu mimi Mama Masudi, umenikuta hapa na nyanya zangu. Unataka ushauri? Unataka nikushauri hivi mkapigane? Au unataka nini?
Hey.
Kama unajiona hivi ndevu zako zina uwezo wa kupigana, nenda. Lakini kama unataka ushauri, baba, kumwepuka mjinga sio hivi utakuwa na wewe mjinga. Wewe ukimkuta sehemu, salimia, endelea na mambo yako. Kwenye mikutano kaa pembeni, nyosha mkono, changia mada, ukimaliza pale wewe ondoka. Kama sio hivyo mtagawana majengo. Nilikuwa nakuona ni kijana mstaarabu mwitamu kijijini kwetu hapa, nilikuwa nakuheshimu kabisa. Naweza nikakutolea hata mfano, lakini sasa hivi naona umekuwa wale wale.
Sawa.
Sasa na mimi ninachokuomba, ushauri wangu, mwepuke tu basi, ubakie na heshima yako. Tunaelewana? Wewe ni mtu mnayeheshimika kijijini hapa.
Unajua Mungu anipa majaribu. Mimi nimkimbie mwanaume mwenzangu. Yule fala ana nini? Yule kalagabaho mbwa ana nini kwangu?
Mwita baba, njia iliyokuleta ni ile pale.
Mama Masudi, vitu vingine tuwe na adabu, tuheshimiane bwana.
Sitaki uniharibie siku.
Mheshimiwa Garincha, Mheshimiwa mbunge, mheshimiwa sana rafiki yangu, karibu sana sana sana.
Nashukuru sana Bwana Ulimbo kwa kazi nzuri, lakini kama nilivyokuambia muda umekaribia, miaka 5 mingine ndio hiyo inakuja.
Naam.
Sasa unatakiwa uanze kutengeneza mazingira mapema, ili wakati ukifika kila kitu kiende sawa sawa.
Umemaliza Mheshimiwa mbunge.
Ndio,
Mimi ndio Alwatan.
nakukubali.
Mimi kwenye mtaa huu au kwenye jimbo hili mimi nacheza namba zote.
Sawa sawa, safi kabisa.
Yaani ukisikia kwamba Alwatan, tunamtafuta Alwatan, mzee maarufu hapa, watakwambia mzee Ulimbo.
Ulimbo, safi kabisa. Maana na jina lenyewe limeendana na mazingira, kwa sababu unajua kazi ya Ulimbo huwa ni nini, si ndio?
Ni kunasa kila kitu.
Ehe, sasa nimeshazunguka karibu maeneo yote ya jimbo, najaribu kuweka mambo sawa, na ndio maana nimekuja kienyeji hapa ili tusije tukaharibu taratibu. Sio, umenielewa vizuri?
Hilo limeisha.
Ehe,
Maana ukisema, yani mimi ukisema utafute mtu maarufu, taka watu mashuhuri kwenye hili jimbo, watu maarufu, nimo mimi mzee Ulimbo namba 1.
umo sawa sawa, nakukubali,
Ukitaka mashehe wanaokubalika kwenye hili jimbo, mimi tena namba 1 mzee Ulimbo.
umo.
Ukitafuta hata wachungaji, ukiwatafuta wachungaji wanaokubalika nimo.
No. Kwa hiyo kila sekta umo,
Yaani mimi huwezi ukanitofautisha na vile vidonge vinaitwa antibiotic.
maanake kila ugonjwa unatibika.
Hey, yani ni sawasawa na umkute Masai ana dumu moja tu la dawa lita 5 magonjwa 50.
Sawa sawa, yanatibu
Hey, huo huwezi ukakwepa. Kwa hiyo huwezi ukanikwepa.
na kukubali, na ndio maana hata jina limeendana na mazingira, maanake kazi ya Ulimbo ni
Ndio. Kunasa kila kitu.
sawa. Sasa
Ndio.
Yaani wewe inavyoonekana ni dhahiri kabisa kwamba Mama Masudi uko upande wa Saragata wewe. Sio bule chikitu. Eh?
Nimesema hivi, siko upande wa Saragata wala upande wa nani. Tena siku nyingine nisikuone.
Sawa.
Tunaelewana kabisa. Nisikuone.
Wewe uko upande wa Saragata? Uko upande wake.
Mimi siko kwenye upande wa mtu yoyote.
Kwa maneno yako ni dhahiri kwamba wewe uko upande wa Saragata.
Si kwa nini ulikuwa unataka
Nilikuwa nakuheshimu sana Mama Masudi bwana. Wewe kumtetea baba badala ya upande wangu mimi ambaye mimi ndio tukazungumza tunaendana. Kwanza mimi ni mwanaume bwana. Wewe unanichukuliaje? Unanichukulia poa eh? Wewe unaonekana nipendeza?
kwenda zako huko?
Kwenda wapi mimi mwanaume bwana?
Nakwambia hivi, kama ulikuwa siko upande wa Saragata, siko upande wako.
Kwenda kitu gani bwana? Upo upande wa Saragata.
Nimesema hata nikiwa upande wake utajua mwenyewe. Ila mimi nilichosema hivi, kumwepuka, kaa naye mbali basi.
Hiyo ndio kauli ambayo siitaki. Mimi nimkimbia mwanaume mwenzangu na nimevaa suruali. Simkimbii ngo, hata ufanyeje.
Sasa kapigane, kapigane.
Nitamuua.
Utamuua wapi? Ulishindwa kumuua siku ile, utamuua.
Nilikuwa nakufikiria vizuri sana wewe mwanamke. Nikajua kwamba labda ndio tunaendana vizuri. Unaweza kanipa namba yako ya simu.
Tunaendana kwenye nini? Mimi mwanamke, wewe ni mwanaume.
Huna hata simu, nipe namba yako ya simu mjinga wewe, unanichukua mipoa poa. Unajua mimi nimkimbia mwanaume mwenzangu.
Simu ninayo na sitoi namba, sitoagi kwa watu wajinga kama wewe.
Ndio maana uolewi.
Basi kwa hiyo unanizalishaga hao watoto nilionao. Kwenda zako huko, umetoka kule na nikifua umetanguliza, unakuja kuomba ushauri. Nakupa ushauri tena unaanza kunitukana. Usije ukarudi kuja hapa kuniomba ushauri, muangalie vile. Ni baba alijielewi. Na nionaga lina adabu, kumbe halina hata adabu. Tena yote yanafanana vile vile, dada, kaka, akili hazipo. Nije nimuone tena anarudi hapa kuniharibia siku tu.
mimi napambana nihakikishe kila kitu kinakwenda vizuri. Nimeshazunguka karibu jimbo zima, sitaki tuje tupoteze.
Ndio.
Sasa nakuamini kwa 100%,
Hatuwezi kupoteza. Ongeza tena 100 zingine.
kwa hiyo 200 vizuri sana.
Ndio.
Na kitu cha msingi sasa, lazima tutengeneze mazingira mapema ili ni tafute namna ya kukuwezesha upite pite kila kona.
Hey. Mimi hilo naliweza.
Safi sana.
Mitano tena inatuhusu sisi.
Imo.
Na wewe ndio mwenye mitano tena.
Safi sana. Yaani watu kama wewe ni muhimu mno.
Hii serikali.
Sasa nafikiri tumeshaliweka vizuri.
Hilo limekaa sawa, hilo tutaka kumaliza hapa.
Labda kuna
Nataka kabla ya mambo yote, mimi bana Mama Masudi ananisumbua.
sawa.
Kwa hiyo uje ufanye mpango. Mama Masudi ananiumiza kichwa sana, Mama Masudi.
Si, ni shemeji yangu au
Mama Masudi. Lakini kupitia wewe Mama Sudi hawezi kuchomoka kwangu kupitia wewe.
Sawa sawa.
Wewe utaniwezesha kwenye swala Mama Masudi, lakini na mimi nakupambania wewe uende mjengoni. Na hii serikali ya mitaa, uchaguzi huu unaokuja, wenye viti wote lazima tupange sisi wa kwetu.
Safi kabisa. Hakikisha unakuwa yes.
Oya faza. Oya oya, bora nimekukuta hapa maskani oya oya. Sasa ndo dingi yake nini mateso oya hapa kitaa oya oya. Sikia. Mimi nimekuchora tu siku zote nini oya oya unakuja nini oya oya bila kusaini kwa msela mmoja muuni mmoja hapa kitaani oya oya. Utasikia? Kwa hiyo nini mwanao nini amkuta nini ndo jogoo nini anajua kupanda kila mtetea ati uongo. Yaani anampanda afu mwisho wa siku anaenda kumuhifadhi vile maeneo anayataka uongo. Sasa mimi nakupa warning moja. Au vipi? Wewe si ndo dingi mdogo hapa nini oya oya wa mateso. Mimi nataka umfikishia habari. Yaani wewe na mwanao nini oya oya naweza nikawahifadhi sehemu mbaya au vipi? Oya oya sio mkwala huu. Yaani mimi naongea reality yani. Yaani kama serikali ya kijiji nini oya oya nitambue na nimanya nini oya oya sasa usiniletee hizo hizo za kwenda na kurudi. Au vipi dingi mdogo? Hebu concentrate na mimi mwanangu.
Kwanza wewe jina lako halimo humu kwa watu unaotaka kwenda kuwapitia kwenda kuwaomba kula. Lakini kitu kingine nikwambie kijana, kwa mila zetu sisi wa Tanzania, unapopita sehemu, unapofika sehemu ya mtu anayeishi, mtu anayejielewa, jaribu kusalimia. Hata unapoenda kukalia gogo, sio kukalia gogo. Hata unapoenda kukalia gogo, kabla hujalikalia gogo, lazima ulikague gogo hilo. Limechongoka, lina misumari, lina ncha kali, lina nge, lina nini. Ulifutefute ndio ukalie. Sasa wewe unatoka huko ulipotoka, unafika tunaniambia oya oya, mara sijui mtetea, mara aliyokuambia mimi hapa nafuga majogoo nani?
Oya, sikia mwanangu. Yaani kama sikia basi.
Mimi mtoto wako tena? Salimia watu kwanza, sikusikilizi bila kunisalimia sikusikilizi.
Hizo yani hiyo kwaya aga sichezi oya. Sio unaelewa eh? Yaani hizo nyimbo hizo aga zinkila yani.
Bila kunisalimia sikusikilizi.
Sikia eh? Yaani disco yani Masai katimba ni oya kila nyimbo anaruka juu au vipi?
Nisalimie kwanza.
Sasa unaweza ukalichezesha hapa nikakuchezesha ukalicheza hii goma ili yani oya oya.
Wewe unichezeshe mimi wewe.
Sasa sikia mwanangu, hatujaja kubatu.
Wewe unichezeshe mimi.
Mimi nimekuletea message yani oya oya. Sio unaelewa?
Asubi hiyo message oya ndio nini? Kwa wewe kwanza ngoja nikwambie. Unakumbuka siku ile siku ya harusi? Ile siku ya harusi mimi niliondoka na mtoto wangu na wewe uliondoka na mtoto na nyie mliondoka na mtoto wenu.
Oya.
Kwa hiyo mambo sijui ya nani, sijui kapanda mjogoo, sijui kapanda nini, sijui nini, mimi au siyajui. Kwa hiyo namaanisha sasa huyo binti wenu yumo humu nimemficha.
Wauni hatuongeagi sana, yani vitendo sana au vipi?
Ah, wewe ni muuni.
Siku ile nini oya oya pale kwenye kiharusi nini wote ni wacheki nikawamanya yani. Ambao walibaki hapa walisalia kwenye hichi kijiji oya oya ni nakuona wewe ni sura mpya hapo hujaja kusaini kwa Big P kwa Mtemi oya oya.
Sasa mimi naitwa Nunda. Naitwa Saragata Nunda.
Nunda oya oya au vipi?
Yaani mimi ni moja kati ya watu ambao tulikaa kamati ya kumkimbiza Adolf Hitler, tulimkimbiza Idi Amin Dada, tulimkimbiza sijui nani unaomjua, Undisputed, sijui First Philo, sisi hao wote tuliwakimbiza. Sasa wewe ukiniletea mambo ya oya oya yako na mimi nikikubadilikia ikawa ya yangu hapa itakuwa mambo mengi.
Oya Sagodi.
Kwanza hapa unaona mimi hapa na ratiba zangu za kwenda kutafuta watu wangu. Nikajua hata unakuja na wazo kwamba mzee, mimi kijana wako, wewe ukija kuwa mwenyekiti ile ofisi ya mgambo na mimi ni pepo hata nafasi ya kukamata kamata.
Sagodi.
Ukae mule hata ulinde kenge na nyoka. Lakini unaniletea mambo mengine tena.
Oya Sagodi.
Jiangalie.
Sagodi, mbona watu wenyewe wanaohitaji kubatizwa ndo kama hawa hapa oya oya.
Umekuja na sagodi hapa.
Oya.
Oya, nini tena?
Mimi kunikoromea.
Mimi sikolomei.
Mimi lakini wewe ila mimi ngoja nikubaliane tu na hiyo.
Sawa sawa.
Sawa, lakini mimi nilikuwa naona ungekuja nayo tu mpaka hapa ukanipandisha na mimi CV zako. Ukanipa gari nikaenda nayo kwa Mama Masudi.
Wakati utafika. Wakati utafika. Wewe weka mambo vizuri tu.
Ah, mjomba, mjomba.
Naam.
Ah, mjomba umerudi.
Mjomba kaa huko.
Huyu nani? Shikamoo. Shikamoo mjomba.
Mama
Nikae kwako.
Kaa huko.
Nikae kwako. Mjomba hata simu. Eh? Hata kusema kwamba kunitumia hata message mjomba. Mjomba mimi kwanza hapo mjomba nianga jinsi nimeshapigwa. Yaani hizi wiki hizi tatu mimi ndo kupigwa. Mjomba unarudi. Hata mjomba ni mama, kweli mjomba.
Mjomba switch off kwanza. Ehe. Naendelea.
Ningemalizana na mjomba.
Hilo sasa, hiyo ndio point. Na mimi mara 10 wewe ndio ungekuwa mjomba. Sina mjomba hapa.
We, emfanye inuka nyumbani kwanza, nitakukuta huko. Nikukute nyumbani haraka.
Na ambacho mjomba hujui ni kwa sababu ya heshima tu. Ila tuna kikao.
We huko mbunge huyu hapa ndakukuta huko.
Sawa, pia tuna kikao.
Haya bana, kuwa uyaone ndio haya. Huyu mtoto wa dada yangu huyu. Mtoto wa dada yangu kabisa.
Oya! Matemi ngapi kitu? Oya, shuka mwanangu, shuka hapo.
Huyu fala tu.
Nataka kukupa oya. Torati ya mtaa inasema Mariamu apatikane na kuletea torati hapo oya oya niletea. Oya. Pita 6 Luka 8 soma mpaka wauni mstari wa jela oya oya.
Ni kweli mimi mwenyewe nilikuwa natakiwa niwe padri, lakini tu walioniingiza huku ndio waleta tatizo.
Oya. Hii? Wangu vipi wewe mbona mchumba tu Zuchu mmoja?
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana awe nawe. Umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao tumbo wako umebarikiwa. Mimi mpole sana. Nimeletwa huko kwenye kijiji kwa ajili ya kufungua tu kanisa, lakini hao mambo mengine wananitafutia tu watu.
Hii? Oya.
Alafu mimi nakukubali sana wewe.
Zima goma hiyo hapo.
Mbona wewe ni mwamba?
Sikia mwanangu.
Ndio babangu.
Unasikia mwanangu?
Ndio baba.
Oya oya. Kitaani nini? Tunamsakua Maria.
Mariamu.
Na ambaye na Mariamu nini oya oya ni mwanao yule mchoko mbaya yule oya oya chokola mmoja dalali nini anayekopa hadi kipande cha sabuni oya oya hapo anakuja kumiliki Mariamu.
Na kwa nini anamiliki? Na kwa nini anamiliki?
Mwanangu. Oya. Hapo ndo dingi mdogo au vipi?
Mimi ndo dingi mdogo.
Naomba Mariamu apatikane mwanangu, inanitachi.
Mariamu lazima tumpate. Mariamu lazima tumpate.
Acha masiara mwanangu. Acha masiara. Yanaongelea damu yanangu bloody. Sio mwanangu. Nimekupata dingi yani naelewa nini hizi na chaji oya oya. Unaniletea masiara.
Mimi nakuwa mwenyekiti, naitisha mkutano wa kutafuta waliopotea, Mariamu tunampata.
Oya oya. Umeingia kwa watu waliobati. Sema umepokea.
Nimepokea.
Umepokea. Oya oya Mariamu apatika.
Mariamu lazima tumtafute.
Haijalishi unagombea wenyekiti unafanyaje, ushakuwa mkazi wa hapa lazima ujue watemi ni mmoja tu, hakuna watemi wangapi? Hakuna watemi wawili. Oya oya. Sema umepokea.
Nimepokea.
We mwana wa Mungu, oya oya.
Nimepokea.
Fresh, Mariamu apatikane au taarifa zake au akiwa amedanja. Hebu tusearch wewe mwanangu, tumgugo wewe hapo, hata kama internet inazingua nini, tumgugo wewe hapo, Mariamu apatikane. Ile ndio furaha yangu au vipi?
Tutamtafuta.
Oya miaga na kumacho tu nini na kumacho tu nini na kumiso nini oya oya, unakata mitaa usiku mchana nini, naweza kukusababishia oya oya ukilema wa kudumu au vipi?
Mimi
Kwa mimi nini torati ya mtaa nini nasoma mimi Mariamu apatika. Nimeshabatizwa oya oya, siongei sana. Maisha hiyo.
kwa nimekuangalia tu hapa umejifaragua, sio ya oya, sio torati, sio nini. Mimi mtata unipigeje bi wasiumii. Ni mtu ambaye nimeumbiwa nguvu za chuma. Alafu mimi nilikuwa nataka tu tuingie ndani tuyaongee na majina yangu hapa, tuje tujadili namna ambavyo naenda kushinda wenyekiti. Umeondoka.
Alafu msela wangu nimesahau kitu. Nimesahau mwanangu.
Mariam lazima apatikane.
Nimesahau kitu kimoja au vipi? Twende nikuoneshe kitaa cha kuanzia kumtafuta kwa wauni hadi machaka yote au vipi? Twenzetu. Huwezi kubaki hapa kitaa. Twenzetu mwanangu. Msako naanza sasa hivi. Tembea basi. Oya oya, unakuwa kinyonge, unakuwa kichumba.
Tunasaka pesa, pesa, tunasaka pesa. Ah, uyafaze. Uyadingie.
Ndio.
Ama kazi mchosho bana mwanangu, hapa mna kitu yote mimi nalima bana, hapa sijui kubwa wake sijui hata nini. Sijui ni ng'oe, sijui.
Sasa mwanangu Mika, hapo tu ndio nasema umelima.
Wewe umesema tung'oe yote ifaza.
Nasema hivi, hapo ndio umelima.
Tumepambania kombe kuanzia kule Dingila mpaka tumefika hapa.
Sasa nasema hivi, hapa utoki mpaka tumalize kipande chote hiki ndio unaondoka.
Acha basi. Ah, hiyo kwa chezi dingi.
Unanisikia?
Ah, dingi unakuwa unazingua sometime sema.
Endelea na mpini. Usiletee wewe, kila kitu kinatoka humu. Mimi nimejenga kutoka humu. Sasa nasema hivi, narudia tena, sitaki kusikia kelele zako kwamba nimechoka. Hapa unaendelea kulima, Si unakujaga pale, baba naomba hela, baba naomba nini? Unadhani inatoka wapi? Inatoka humu humu. Tuendelee kulima.
Ila dingi sometime unakera kinyama sema nakusikilizia unakuwa unazingua tu yani. Bala kwani mimi bala kunaacha niende town nikapambanie kombe kule wenzangu wanachomoka mzee, wenzangu wako juu sasa hivi. Wanachana hip hop kinyama wanatoka mwanangu.
Mikaeli,
Malmando watoto wa bibi sasa hivi wako hewani machizi wa mtaa wale. Yaani moko mchomoko mbili mtoboko tatu msepeko dingi, si usikilizie. Acha niende town nikatafutie hela dingi. Huku napambana hamna kitu bana dingi.
Mikaeli unasikia, Mikaeli unasikiliza mimi baba yako au unamsikiliza mtu mwingine?
Mimi siku 6 yani
Au unasikiliza hao vijana una mtaani kule?
mimi sikusikilizi wewe na kulisten.
Au unataka kuwa kama wale vijana ambao wameondoka kwa wazazi wao wakaenda kule mjini, wakafanikisha kule mjini, wana majina mjini kule. Halafu hamna chochote wanachokifanya. Kwa wazazi wao huku hamna walichokifanya. Sasa sitaki hizo pigo. Endelea na kulima mpaka tumalize mpaka huku.
Kuona nichukulia mapigo yao machizi ambao wako huko ni aje wanapambania kombe kisoro ndo mimi nitawaigia nini? Mimi sirudi nyuma dingi.
Nakwambia unisikilize. Kuna watu wamefanikisha wako huko mjini, lakini akirudi huku nyumbani kwao wanasema na jina kubwa na jina kubwa, anakuja kukuta vinyumba vipuguru kama hivi tulivyo hapa.
Sasa ni wale dingi.
Sasa tuendelee na kilimo. Si unaniambiaga baba naomba hela nikatafute kazi.
Uhakika.
Baba naomba hela si nika... Sasa nasema hivi, sasa hivi hutapata chochote, sitakupa hela yoyote mpaka tuhakikishe sehemu, na kesho kuna jaruba lingine tunaenda kule.
Dingi bana makazi na yenyewe anakuwa anazingua sometime bana dingi bana. Mimi sielewi bana. Unajua kuleta kwenye shamba kwenye mapori ya kisoro namna hiyo bana dingi.
Piga jembe.
Ah.
Sogea huko.
Mimi sijui hata nianzie wapi kwanza dingi bana. Mimi ungeniacha niende zangu site bana nikapambanie kombe bana dingi bana isi. Wewe sema sometime unakuwa unazingua. Ningekuwa sasa hivi chuga kule na sasa hivi ni machizi kule mtaa wananisikilizia kinyama. Yaani mimi nende zangu site nikapambanie kombe dingi leo na kesho nitakuja kutoka nitakusaidia tunapiga makazi hapa.
Sasa Mikaeli, wewe unataka nikufanyie nini? Ndio mama yako alivyokulea hivi.
Yote yamefanyika, lakini bado sijakipata nachokihitaji kutoka kwangu kwa mujibu wa kazi tuliyoagizwa.
Ya, kimya sana. Jitahidi tuwasiliane, kwani mimi ripoti yangu naelekea kuikamilisha. Natumaini nikiikamilisha nitakuja kukusaidia kufanikisha kazi hii kwa upesi zaidi.
Jambo jema, nadhani itakuwa sawa zaidi. Usijali, karibu sana. Lakini kumbuka mimi ni mzao wa kijiji hiki, nabidi niwe makini. Ni kazi ngumu kupata taarifa sehemu ambako unakozaliwa, lakini leo naweza kutuma ripoti makao makuu.
Sina wasiwasi na wewe. Kikubwa kuwa makini sana, wasigundue nini kinaendelea mpaka tutakapokamilisha jambo letu.
Asante, nitakuwa makini.
Ah, dingi umeshanichoma mpaka kichwa sasa, kichwa hata nimepata moto. Yaani nipe nari kwanza niwashe kitu kwanza.
Sasa nasema hivi. Unasema
Nipe nari niwashe kitu.
kitu ndio lini?
Yaani niwashe ganja hapa.
Lete. Leta nikuashie.
Tulia basi dingi. Tulia basi dingi, usinilete kwa mwendo.
Leta nikuashie.
Usinilete kwa mwendo baba. Mimi niko rada.
Leta, leta. Yaani haya ndio unakuja unaniletea haya.
Ah.
Baba naomba 500. Baba kumbe unaenda kuchukua haya. Sasa nasema hivi. Unasikia? Endelea na nani hapa. Nasema endelea.
Kwa
Na hapa utoki mpaka tumalize hichi kipande.
hiyo pombe ukinywa basi unajisikilizia mimi ni kila yeye ni aje yangu. Wewe dingi nikwambie kitu, unakuwa unazingua sometimes sema nini nitani nikuoneshe siku moja utakuja kuniona kwamba kweli mimi ndo marabi. Moto jitahidi nishakwambia.
Na nisha kukatalia Mika kuniita mimi dingi. Umenisikia? Utanichafua sasa hivi.
Makazi ya kisoro tu dingi unanipigisha hapa hapo nakunywa mapombe mzee na maugoro unakatia afu mimi unanisikilizia tu bana dingi. Ah.
Unaweza kanika wewe. Nimesema endelea. Nishamaliza hapa.
Sometimes unakuwa unazingua tu sema mnakusikilizia tu. Ni aje. Babake na inashanga laana baba, hii si mobu ya gongo kweli? Ah, ni mobu ya gongo hii.
Niko nafanya nini huko?
Dingi naona nirushia fata mambo yako bana na wewe.
Wewe mtoto.
Nini wewe fata mambo yako sio kabisa. Wewe dingi, kaushie bana dingi.
Wewe unajua ni nini?
Unaangalia dingi. Acha basi dingi basi na wewe.
Wewe
Ah, wewe unakunywa tu mwenyewe mbona umenyima umechukua makago yangu mimi nimekusikilizia.
rudi shamba, rudi shamba.
Ah.
Shika jembe.
Wewe dingi kwa mimi sichezi bana dingi bana wewe.
Wewe unataka
Wewe utatoa mwenyewe. Nini? Imekula kwako hiyo.
Wambe mtoto wetu. I hope you understand me.
Yes, I do.
You know me?
I know you are shida na sijui shida gani imekuleta.
Ambe mwanetu. Sasa mbona, hebu calm down mtoto wetu.
Karibu sana.
Ulivyo beautiful boy mtendaji. Yaani nimefurahi mno. Yaani toka hivi na kusikia na kusikia na kusikia. Na imani utaniheri. Usione naongea Kiingereza mimi. Yaani mimi ni msomi. Ni msomi mwenyewe mtoto wetu.
Ninachokiamini pia juu ya hichi kijiji, watu wengi kidogo shule wameenda.
Umeona?
Kwa wewe unawezekana ukawa ni moja kati ya watu walioenda shule. Karibu na kusikiliza.
Yaani hilo swala hata sio la kuuliza mtoto wetu.
Ndio.
Mtendaji na kuamini. Mtendaji na kutegemea.
Karibu sana.
Mtendaji na kubig up. Na hicho si ni Kiingereza mtoto wetu?
Chote hicho ni Kiingereza.
Big up. Mwanetu nataka unisaidie Kento. Yaani si umesikia hili swala watu wanazunguka zunguka na mimi hiyo nimeipoteza kidogo. Around the corner. Yaani na mimi niko kwenye mzunguko.
Around the corner.
Kiingereza najua mwanetu, usione ni mazoezi tu.
Ninakusikiliza maanake na kikao baadaye. Kwa hiyo twende haraka haraka kidogo.
Sasa mtoto wetu, I say this, calm down. Calm down, mimi nikupate kukuelezea mambo yangu ili uweze kuya understand, uweze kuya help.
Okay, you're welcome.
Thank you so much. Mi shida, I say this, help me kuwa mwenyekiti, nataka kugombea.
Yes. Shida.
Mwene tu ndio mimi kabisa sana kabisa mimi.
Mwenyekiti wa kijiji cha Kijicho, wewe. Kweli nimegundua wewe kweli shida una shida. Na wewe unataka mwenyekiti?
Mwanetu, acha hizo sasa. Mbona sasa unaanza mimi kuni slow down? Yaani mtoto wetu ni slow. Acha kunishusha.
Odi, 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 odi.
Karibu.
Mama. Bahati nzuri nimekukuta. Sijui nianze na kukusalimia, sijui nianze kuongea na shida iliyonileta, kwa sababu hapa moyoni nina kitu wanakiita big stone wenzetu kule nchi za nje. Kwa sababu vitu alivyovifanya mwanao kwa kweli vinafanya mimi mpaka sasa hivi nitoke natembea kama vile mtu anayeumwa sickle cell. Yaani nikitembea hivi nikayumba kidogo hivi watu wanasema una shida gani? Nikikumbe nikikumbuka tukio alilonifanyia mwanao. Mwanao amenifanyia kosa kubwa sana mama yangu yani. Sijui nashinda hata nianzie wapi yani.
Ni kujibu kosa au ni kujibu kwenye salamu?
Sasa mama, shikamoo. Shikamoo mamangu, samahani nilikuwa mbali. Unajua nikiwa na hasira sometimes waga na interfere kwa mbali, najikuta nimesahau. Yaani shida nawaza kitu kimoja kile kile kilichonifanya mimi nije hapa. Samahani mamangu, shikamoo lakini.
Marahaba, ujambo?
Sijambo, habari za hapa nyumbani?
Nzuri.
Hawajambo kabisa.
Si hatujambo, ndio kawa.
Sasa mamangu namuulizia Masudi, nimemkuta kwanza kabla sijaanza moja, maana na ukurasa mwingi sana, esi niliyoandika ni nyingi sana. Yupo Masudi?
Masudi hayupo.
Hayupo.
Unajua kwa mujibu wa serikali kwenye watu ambao wanatakiwa kugombea, cha kwanza kabisa lazima uwe Mtanzania. Wewe ni Mtanzania naamini. Cha pili, umri huo umeanzia 18 na kuendelea.
Sasa kwani mimi, hebu nikuask your question moja kabisa mtoto wetu.
Yes.
Mimi 18 kwenda mpaka 19, 20, 20 na ngapi mpaka 30 na ngapi, mimi huko sijafika.
Umefika.
Sasa mtoto wetu siwezi kuwa kiongozi. Yule mwanamke kule anaongoza, mimi ni nani?
Yule kidogo ana IQ. Wewe kinachonichanganya ni kwamba kwenye zile sifa zile tatu muhimu za hapa kwamba awe na akili timamu. Ile awe na akili timamu ndio ya kwako inakuwa inanichanganya.
Mtendaji, kwanza stop.
Haya sina, wewe unaniambiaje?
Ninalo la kukuambia sasa.
Alikwambia hivi akikwama yeye nitamlipia mimi au mimi ni mdhamini wake?
Mimi hatuyawezi.
Mimi siogopi mtu. Siogopi mtu.
Hapo kwenye mjomba wake mama yangu umenifanya tena nibadilishe topic, nirudi nyuma nilikotoka.
Hey, kanange ubai.
Yaani mimi kweli unaanza kunirudisha nyuma, unaanza kuzungumzia mapenzi yangu.
Sasa kama mapenzi yalikushinda kuyamudu,
Tunagombana, twasemana, sababu ya kijiji inafanya tunagombana, maneno mabaya twasemana, ukifanikiwa kwa ukara, ukiharibikiwa ya ufura. Binadamu wametokwa na imani, wana roho za kishetwani, wanaishi kama hayawani, sababu ya kijiji, sababu ya kijiji, tunauana kijiji, tunatesana, sababu ya kijiji, tunaibiana kijiji, sababu ya kijiji, tunadharauliana.